Kutupatia uhai na kutupatia siku njema. Ni kwa sababu gani kesho yetu itakuwa mzuri kuliko leo? Hata kama hii Kenya tunalia, hakuna kuzuri, Mungu wetu ako na kesho yetu. Mimi siku hii ya leo nataka kuongelea mambo ya hii nchi, vile kunaendelea, vile hawa wakubwa wanapeleka watu zigzag na wanajua vile wanafanya. Nataka kuongelea mambo ya Rigathi Gachagua na Moses Kuria. Rigathi Gachagua ni nani? Rigathi Gachagua ndiye ati deputy president wa hii nchi. Naye Moses Kuria ni nani? Ni CS wa trade. Sasa Moses Kuria ni mwenye amesomea, na nikasema siku ingine amesomea mambo ya matusi sana, na yeye hasikiagi vibaya, hata akitukanana anaonaga ni kama wimbo anaiba, akiongea vibaya anaonaga ni kama anaongea tu. Sijui ni shule gani alienda, sijui ni nani alimlea na akamuonyesha hii matusi ni mzuri. Na mimi kuna siku nilisema kama Ruto angekuwa mzuri, kama angekuwa anajali wa Kenya from day one, angekuwa anakanya huyo mwenye anaitwa Moses Kuria kutukanana. Huyo Rigathi angekuwa anakanya huyo mwenye anaitwa Moses Kuria kutukanana. Lakini tukirudisha fikira zetu nyuma, matusi haikuanza jana ama juzi kwa huyu Kuria. Wakati wa campaign, nakumbuka vizuri sana, wakati walikuwa wanaenda campaign, juu walikuwa wanaenda brigade yote. Nakumbuka hata kuna wakati huyu Moses Kuria akasimama mbele ya watu mchana peupe aseme na atukana Uhuru Muigai Kenyatta, naye Ruto kazi yake ni kuinamisha kichwa, kutoa meno na kucheka. Naye Rigathi ni kuangalia wengine wenye wanapiga makofi, anafanya ni kidole yao. Mimi nataka kusema hivi, all that goes around comes around. Ni kwa nini hii government, kama kuna watu wamepewa power ya kutukanana ni hii government. Kama kuna watu wamepewa power ya kudharau wa Kenya na wakati wamevukishwa ile side ingine ni hii government. Huyu Rigathi Gachagua, kumbukeni vile alikuja ati kukanya huyu Moses Kuria. Ile kitu ilifanya Rigathi Gachagua akanye Moses Kuria ni vile Moses Kuria aliulizwa mambo ya mafuta na the same same hustlers wenye walikuwa wanasema Moses Kuria ni kidole yao na UDA na Kenya Kwanza, wenye walikuwa wanasema kila siku ati mafuta hakuna siku watakuwa wananunua more than 150 hata kukikuwa na jaga aje. Moses Kuria wakati aliulizwa haki alisema watu kama wako na shida ya mafuta waende wachimbe kisima watoe mafuta yao, na sio mwingine alikuwa anatukanwa ni Baba Raila Amolo Odinga. Na hawa Azimio huo, sisi Azimio ndio tulikuwa tunatukanwa tukiambiwa nendeni mchimbe kisima ya, tuende tuzime tuchimbe kisima yetu. Na nikuuliza wewe Moses Kuria, juu unajifanyaga unajua sana, wewe ni kisima gani umechimba Gatundu in Kiambu? Ni kisima gani umechimbia watu wa Gatundu? Halafu Moses Kuria tu akaenda to an extent kusema yeye hawezi akasema sorry kwa sababu yeye ako hapo kuambia watu ukweli, na akasema ati 2020 kitu nini, hii nini after 3 months hakutakuwa kuzuri, ni kwa sababu mafuta ita rise na 200 and 260 shillings. Nani Moses Kuria ni mtu very proud. Moses Kuria ni mtu hata hajui kunyenyekea ni nini. Moses Kuria ni mtu hata hawezi akakumbuka kutoka azaliwa kukuja mambo ya politics ni nani alimvukisha mto. Na nikwambie ukweli ya Mungu, Moses Kuria, wewe ulikuja kuvukishwa mto na Uhuru Muigai Kenyatta mwenye alikuonyesha politics vile inaendaga, lakini wakati ulikuwa mikononi mwa Uhuru Kenyatta haukuwa unatukanana. Ni kwa sababu gani? Uhuru Kenyatta is a good father. Uhuru Kenyatta ni mtu anakuonyesha njia, ati ukipitia hii, ukitukanana kuna malipo hapa hapa tu duniani. Wewe wakati umekuwa sasa wewe ni wa UDA, ukaona sasa ili ufurahishe hawa akina deputy president huyu mwenye anaitwa Rigathi wakiwa na Ruto, ni lazima uwe unaattack Azimio, ni lazima uwe unatukanana ili watu wacheke. Na nikastuka kusikia Ati hata kuna wengine wana kukuambia ukweli ati umesema vizuri wakati umetukana Wakenya. Naye Rigathi akakuja akakwambia umefanya vibaya wewe Moses Kuria kutukana watu wa Kenya na ni wao walikuchagua. Ulimwambia aje? Hutawaomba sympathy, hutaomba msamaha na ukasahau Rigathi ni deputy president wako, ni deputy president wenu nyinyi Kenya Kwanza na wafuasi wenu. Na ni kwa sababu wewe Rigathi Gachagua from day one mkiwa na huyu mwenye anaitwa Ruto, nyinyi mlikuwa mnapiga makofi, mnawaambia congratulations wakitukanana, wakifanya 1 2 3, wakiraukia Uhuru Kenyatta, mlikuwa mnawaambia ni asanti. Wakitukana baba Raila Amolo Odinga, mlikuwa mnawaambia mmefanya vizuri. Na nikakuja kugundua wewe Ruto ni kama unawalipaga hii brigade yako akina Moses Kuria, ili wakitukanana kuna kiwango ile unawapeaga ya pesa. Ni kwa sababu gani nasema ni kama unawalipaga? Ni kwa sababu hujawahi jitokeza peupe useme ama uwakanye, uwaambie wacheni kutukanana. Nami naomba Mungu mwenye anasikiaga kilio cha wanyonge, mwenye anajua Raila Amolo Odinga alikuwa ameshinda, mwenye anajua Ruto alikuwa ameiba, God one, Mungu ulete vita, ulete moto, ulete vita kwa Kenya Kwanza government. Wapigane wenyewe kwa wenyewe, wapigane wajua kuna Mungu mbinguni, na ikiwezekana waanze na MCA, wakuje senators, wakuje women rep, wakuje governors na MPs. Kwa nini? Ni kwa sababu Ruto, wewe hawa ni chui umelea, na kwa hivyo hata ukisikia hawa chui wanakuuma usilie machozi. Kwa nini? Ni lazima ulipe malipo ya hapa duniani. Na wewe Rigathi, sijui kama ni ulikuwa tu unampima huyu mwenye anaitwa huyu Moses Kuria, na ukakuja kujua ile wewe umegraduate Rigathi, si the same huyu Moses Kuria amegraduate. Wewe umegraduate mambo ya kukasirika na mambo ya revenge, naye Moses Kuria amegraduate mambo ya matusi na mambo ya madharau. Kwa hivyo hakuna pahali mngekuja mpatane. Na mimi nasema hivi ni kwa sababu Mungu si Athumani. Mraukiana, mchapana, muaibishana, ili Mungu ajidhihirisha na aonyeshe watu the same same God ati hii si government. Kwa nini? Kwa sababu watu wanapitia mazito. Wewe ni kuambia ukweli ya Mungu, unakula unakunywa, lakini hamuoni watu ni kama watu, na ni watu tu walikuwa wanaenda wanasema tunataka Kenya Kwanza, wenye mlikuwa mnapea hongo. Na wewe Rigathi Gachagua ni kama hujajua kazi yako. Na juzi juzi nikakwambia, kwa nini usisimame kama deputy president? Kwa nini usisimame kama mwenye anaitwa Boni Khalwale? Boni Khalwale alikuja akasema kama kuna kitu angetaka Ruto afanye ni akuje afute Moses Kuria kazi, huwe CS wa trade, akuje afute David Chirchir, na akuje afute mwenye ni David Ndii mwenye anakuaga advisor wa finance, na nikwambie wa economy, na nikwambie ukweli ya Mungu. Juu wakati imefika watu sasa wafunguke macho. Nilisikia hata wa Kalenjins wanasema Rigathi si mtu, si mtu anaweza pewa uongozi. Nawe Moses Kuria ukaona sasa mmeanza kuingililiwa, mkachukua miguu, ukachukua miguu ukaenda mpaka Rift Valley. Huko unaenda unatukanana, unaongea vile unataka, halafu wajinga wa watu wanakupigia makofi. Let me tell you, watu wa Rift Valley, mmekosa njia, mmepotea njia. The same same Moses Kuria, utaona vile atakosesha heshima huyu mwenye anaitwa Ruto wenu. Mtakuja kusema nini? Na nikasema juzi juzi, Ruto ni mtu anajua siasa sana na ni mjanja na sio mtu mzuri. Ukimfikisha saidi ile ingine wakiwa na Rigathi, ni watu wa kusahau. Nikakwambia ukweli ya Mungu, kama kuna mtu amewekwa kiwango ambacho hatawahi taka kujua nini na nini, ni huyu mwenye anaitwa Rigathi Gachagua.
Na usione ati unapendwa sana. Hata wakati ulituma huko nje ya nchi hii, ulienda kufanya nini? Ni nini umeletea Wakenya? Ni nini ume